Hello, it's me again. Karibu tena katika chaneli yako ya SD Recap Movie, na kwa siku ya leo nimekuletea movie nzuri kabisa ya Nigeria itambulikayo kwa jina la Linked 2022. Katika movie hii tunaanza kuiona familia moja ambayo ilibarikiwa binti. Binti huyu alikuwa anasoma katika high school moja, na binti huyu vile vile alikuwa na marafiki zake watatu. Marafiki hao walikuwa wanapendana sana na kujaliana sana. Vile vile binti huyu alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na kijana mmoja katika hiyo shule. Vile vile binti huyu alikuwa ni binti ambaye ana akili sana, muelewa, yani ni binti ambaye in short so very very intelligent. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ikapelekea baadhi ya walimu, wanafunzi kumkubali sana na kumpenda sana. Vile vile binti huyu katika hiyo shule alikuwa anagombania nafasi ya head girl, yani kulikuwa kuna uchaguzi. Kwa hiyo binti akachagua nafasi ya head girl na yule boyfriend wake akawa anagombania nafasi ya head boy pamoja na wengine. Kwa tunaonyeshwa katika movie hii kuna kisa kizito ambacho kilimpelekea huyu binti kupoteza baadhi ya vitu vyake vya msingi sana. Tunaona huyu binti alikuwa kwenye mahusiano. Mahusiano haya kijana huyu alikuwa anaomba tendo muda mrefu sana kwa huyu binti, lakini binti akawa anamfungia vioo. Kwa sababu hiyo yule kijana ikabidi tu amuombe amtumie picha zake za utupu ili mradi tu aweze kumaliza haja zake. Yule binti akaona isiwe shida kwa kuwa ni mpenzi wake, wana mahusiano ya muda mrefu, akaona ni bora tu akamtumia hizo picha akaridhika na roho yake. Ni kweli akamtumia zile picha, lakini cha kushangaza zile picha zikasambaa shule nzima kwa wanafunzi wote kwenye simu zao. Jambo lile lilimfanya yule binti kuwa very disappointed na kupoteza vitu vyake vya msingi sana, ikiwemo hata huo uongozi ambao alikuwa anagombania kuupoteza baada ya kusambaa zile picha na kusimamishwa shule kwa kashifa aliyokuwa nayo. Jambo hili tunarudi kwa familia yake vile vile, mama yake alikuwa very disappointed pia, akawa amekasirika sana, anamfokea muda wote. Yule binti akawa mnyonge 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 mno. Ikabidi ianze kufuatiliwa ni nani aliyefanya hicho kitendo cha kusambaza hizo picha zake za utupu. Lakini tunaona mmoja wa marafiki zake ndo aliyefanya hicho kitendo, na sababu ya kufanya hicho kitendo ni chuki ambayo alikuwa ameitengeneza tokea mwanzo, kwa sababu huyu mzazi wa yule binti alikuwa anamsifia sana huyo rafiki yake kuliko yeye kusifiwa mtoto kama mtoto. Kwa hiyo jambo hilo lilimfanya kutengeneza chuki na kufanya hicho kitendo, jambo ambalo lilipelekea kuleta sifa mbaya ya shule, kumchafua mtu na hata kuleta sintofahamu katika familia ya yule rafiki yake. Lakini tunaona mwisho wa siku huyu binti alikuja kukamatwa kwa kitendo alichokifanya. Alikamatwa na huyu binti ambaye alipewa hiyo kashfa akarudi tena shuleni, maisha yakaendelea. Kwa hiyo tunaona ni jinsi gani huyu binti alipoteza vitu vyake vya msingi sana kwa sababu ya hii kashfa iliyotokea. Director alipanga kutueleza kwamba katika hii movie alipanga kutuonyesha kwamba si kila mtu anayekuchekea usoni ukamuona ni wa muhimu sana au ukadhani anakupenda, hujui anachokiwaza moyoni mwake. Vile vile director amepanga kutuonyesha kwamba wazazi it's better sana tukawalea watoto wetu au tukaishi na watoto wetu vizuri. Unaweza ukaona unamsifia mtoto mwingine ukadhania unamjenga, kumbe unambomoa. Kama tunavyoona huyu binti alikuwa anamsifia sana rafiki yake, mwisho wa siku ikatengeneza chuki na kupelekea mambo yasiyofaa. Vile vile director wa movie hii alipanga kutueleza kwamba tukiwa na mahusiano si vyema wala si vizuri kutumiana vitu ambavyo havistahili kwenye kupitia simu au mitandao ya kijamii. Tunaona kama huyu binti alituma picha zake za utupu akategemea atakuwa nazo boyfriend wake peke yake, lakini mwisho wa siku kumbe akaunti yake walihack na hizo picha zikasambaa sehemu zote. Kwa si vyema sana kutumia mitandao ya kijamii kutuma kitu chako cha siri au kuandika kitu chako cha siri. Ni vizuri ukawa nacho moyoni au mkaongea ana kwa ana. Hiyo naona ndio inapendeza zaidi. Kikubwa usisahau kusubscribe, comment na kushare katika chaneli yangu. Karibu na wapenda wote.